Zaidi ya wananchi 700 wa Bagamoyo wamejitokeza kupima afya zao kwenye zoezi la upimaji wa hiari linaloratibiwa na klabu ya Rotary hapa nchini. Magonjwa yaliyopimwa ni pamoja na saratani ya matiti, VVU, macho, matibabu ya ngozi, malaria, shinikizo la damu na utoaji wa kinga ya malaria. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Azam News, wananchi hao wameonyesha kutokufurahishwa na huduma zinazotolewa katika vituo vya afya vya serikali na kwamba juhudi za wadau mbalimbali zinapaswa kuigwa na kuendelezwa na serikali ili wananchi wapate huduma hiyo katika kipindi cha mwaka mzima badala ya kusubiri wahisani mara moja kwa mwaka.
Tunajua afya zetu. Hapa huduma yake inaonyesha ni mzuri kwa sababu watu tunapata hapo kwa hapo. Lakini hospitali ukienda naye pia kuna mitihani yake, maana dokta yupo, lakini hapo nafikiri huduma unapata hapo kwa hapo.
Mimi huduma hii nimeipenda sana kwa sababu kuna watu wengine tuko vijijini huku hatuna gharama ile ya matibabu, lakini ukija hapa tunapata msaada, unapima afya, unajua unaumwa nini, matatizo mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa naomba na washauri wananchi wanaposikia huduma kama hii wajitokeze kwa wingi ili wakapime afya zao.
Nimekuja kupima afya yangu, maana nikiwa na afya bora nitakuwa nitafanya vyema katika masomo yangu.
Kwa upande wake, daktari toka hospitali ya serikali ya Amana jijini Dar es Salaam amezungumzia uwepo wa tabia ya ubahili ya Watanzania kucheki afya zao, ambapo ameshangazwa na uthubutu wao wa kuingia gharama kubwa kwa ajili ya mambo ya anasa kuliko kupima afya zao.
Anaiona shilingi 2000 au 1000 anaona ni hela nyingi, lakini mtu huyo huyo utamkuta kwenye vilabu kule anatumia shilingi 20,000 30,000 kwa ajili ya kunywa pombe. Sasa kwenye afya jamani, inabidi afya ipewe kipaumbele.
Tulikuwa nayo 783 mwaka wa kwanza, wa tatu, alafu mwaka wa nne mwaka jana tulikuwa na 790 kitu kama hicho. Kwa hiyo tuko kati ya 700 na 800. Na leo tunatarajia vile vile tukimaliza mpaka saa 10 jioni au 11 tutakuwa vile vile tumeshapata watu jumla 700 na kitu.
Kwa upande wake, mratibu wa zoezi la upimaji wa afya alioendelea hapo alipoulizwa ni kwa namna gani wananchi wanajitokeza kupima afya linapopelekewa takriban miaka 5 sasa, ambapo rais wa Rotary Club akizungumzia uwepo wa mwitikio mkubwa sana.